Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Papa Francisko amemtumia salamu za rambirambi Baba Mtakatifu Mstaafu Benedikto wa 16 kufuatia kifo cha kaka yake mkubwa Monsinyo George Ratzinger kilichotokea Jumatano tarehe mosi Julai 2020 huko nchini Ujerumani akiwa na umri wa miaka 96. Baba Mtakatifu anamshukuru Papa Mstaafu Benedikto wa 16 kwa kumpatia kipaumbele cha kwanza na hivyo kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kumfahamisha juu ya msiba huu mzito uliokuwa umemkumba kwa kuondokewa na kaka yake mpendwa. Baba Mtakatifu Francisko anapenda kumwonyesha uwepo wake wa karibu kwa njia ya maisha ya sala na maisha ya kiroho katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Baba Mtakatifu Francisko anapenda kumhakikishia sala zake katika kipindi hiki cha maombolezo makubwa ili Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kumpokea kwenye makao ya uzima wa milele mbinguni ambako amewaandalia watumishi waaminifu wa Injili. Baba Mtakatifu Francisko anapenda kumhakikishia Papa Mstaafu Benedikto wa 16 sala zake mbele ya Mwenyezi Mungu ili kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa matumaini ya Kikristo aweze kumwombea faraja kutoka mbinguni. Baba Mtakatifu anahitimisha sala zake za rambirambi kwa Papa Mstaafu Benedikto wa 16 kwa kusema kwamba wako wanaendelea kuungana pamoja chini ya Kristo mfufuka, chemchemi ya matumaini na amani tele. Taarifa rasmi inaonyesha kwamba ibada ya mazishi ya Monsinyo George Ratzinger itafanyika tarehe 8 Julai 2020 kwenye kanisa kuu la Regensburg huko Ratsobn nchini Ujerumani kuanzia saa 4 kamili kwa saa za Ulaya.
Maria, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.